Ingia katika neno la Mungu. Tukaingia katika neno la Mungu lilie katika Samueli wa kwanza chapter 23 verse 14. Na wagojea muingie hapo. First Samuel chapter 23 verse 14. Naamini mumefika hapo. Acheni tukasome. Basi Daudi alibaki gomeni jangwani katika nchi ya milima ya buga wa Sifu. Shauli alimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia Daudi mikononi mwa Sauli. Daudi alijua kuwa Shauli alitaka kuiangamiza maisha yake. Daudi akawa katika buga ya Sifu huko Horeshi. Jonathan mwana wa Shauli alifuata Daudi huko Horeshi, akamtia moyo kwamba Mungu anamlinda. Jonathan alimwambia, usiogope, baba yangu Shauli hatakupata. Wewe utakuwa mfalme wa Israeli, mimi nitakuwa wa pili wako. Hata Shauli baba yangu anajua jambo hili. Hao wote wawili wakafanya agano mbele ya Mwenyezi Mungu. Daudi akabaki mjini Horeshi na Jonathan akaenda zake nyumbani. Tusome hapo chini 27. Hapo mtu mmoja akamwendea Shauli na kumwambia, njoo haraka, Wafilisti wanaishambulia nchi. Hivyo Shauli akaacha kumfuatilia Daudi, akaenda kupigana na Wafilisti. Ndiyo maana mahali hapo pakaitwa mwamba wa matengano. Daudi aliondoka mahali hapo, akaenda kuishi kwenye ngome ya mji wa Engedi. Praise God. Mfalme Shauli, Mungu akimuita ama akamchagua, alimuita akapigania Waisraeli, lakini akawacha vita ya kupigana na Wafilisti, akaanza kupigana na Daudi. Wakristo, tutakapokosa kujua ni kipi ambacho unafaa kupigana nacho, utawacha ile kazi Mungu alikupea ukaingia kwa vitu ambazo Mungu hakukuitia. Sauli alitaka kumuua Daudi na alifanya kazi ngumu ya kukimbizana na mtu ambaye alikuwa na mafuta ama mtu ambaye Mungu anampenda. Vita yako ikiwa kwa mikono ya Mungu, hakuna kitu wala mtu kitakachopigana na wewe kikakuweza ama kikakumaliza. Sauli alipanga kuua Daudi. Kwa nini? Alimwambia mwanawe Jonathan ya kwamba siku zote Daudi ataishi akiwa mfalme ama ataishi akiwa uhai. Jonathan mwanaye hatawahi kalia kiti cha ufalme wa Waisraeli. Kwa hivyo ndani ya Saul kulikuwa na wivu. Kuna ufalme ambao hautachukua hivyo ambavyo unafikiria. Kuna ufalme ambao hauwezi ukapokonya mtu kama Mungu hajakupea. Saul anataka kuuchukua kwa nguvu aupatie Jonathan, lakini mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Sijui nyakati zote kile ambacho unapigania ama kile ambacho huwa unaomba kama kiko kwa mapenzi ya Mungu. Maana kuna vitu mingi tunatamani ama tunafanya ama tumejichagulia, na Mungu hajataka hivyo. Ni wewe mwenyewe ambao umejitakia na umechukua vita mikononi mwako ili upane iwe yako ama ifanyike haki. Katika ulimwengu wa kiroho haiendangi hivyo.
Labda kuna mtu anaweza taka ufalme ukuwe wake kama vile Sauli angetaka. Praise God. Simameni tukakaribishe baba. Dadi, karibu, tunakupenda.